Hivi wewe kijana, nani aliyekupa ruksa mimi uweze kunibana mdomo namna ile mpaka lile joka limeenda mapangoni mwao eh? Oho, kumbe ameenda kwenye pango lake, analijua vizuri nini, amefika. Naona unaniuliza maswali ya kijinga. Hayo maswali unaniuliza mimi au unajua mimi nilikuwa na mpango gani hapa eh? Ulijua kuwa mimi nina mpango gani hapa wewe? Ah, sijui kama ulikuwa na mpango mzuri ama mbaya au ulikuwa una mpango gani, lakini unakumbuka wewe na mwanao kipindi mnanibadilikia vu mara mwanao vu wala wewe, mimi nashangaa tu, mimi nashangaa tu. Tukakubaliana mimi na nyinyi wawili kwamba hii pete mtanipa mimi eh? Lakini mlipokuja hapa mkaanza kufanya tofauti, sio vile ambavyo mimi na nyinyi tulikubaliana. Baada ya kuchukua pete, basi mwanao akaanza kutawala. Kumbe ni wewe ulikuwa unamnyima, si ndio? Wewe ndio ulikuwa unamuongoza. Sasa mimi sioni ajabu hapo. Nakwambiaje? Mimi hapo sioni ajabu. Unajua kuwa tulikuonea huruma, hatujataka kukuua tu. Sasa leo nataka nikuoneshe kuwa mimi ni mchawi kweli. Nataka nikuue hapa hapa. Kuna mtu yeyote hapa? Hakuna. Niko mimi na wewe. Wewe unaniweza kiuchawi? Sasa nataka nikuoneshe kuwa mimi ni mtu mbadi. Leo nakuteketeza hapa hapa.
Joka la kichawi, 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 joka la kichawi.
Nani wewe? Mzee Jangamoyo, umekujaje kujaje kwenye mwili wa Kisamvu eh? Ah, wewe upo kwenye mwili wa mwanao na mimi nipo kwenye mwili wa mwanangu eh. Kama unataka kumzuru nizuru mimi kwanza, japokuwa mimi tayari nishakufa, nisha dedi mimi, nizuru mimi kwanza eh. Oh, kumbe umerudi kama niliporudi mimi kwenye mwili wa Zaituni kwa mwanao Kisamvu eh. Ah, sasa tupigane, tuoneshane huo uwamba mpaka tunauana hapa. Lakini ukumbuke sisi, mimi na wewe tushauawa. Yaani kama atakufa mtu basi atakufa Zaituni au atakufa Kisamvu. Sawa? Hivi wewe unajielewa kweli? Ina maana huko tayari mwanao nikiue hapa. Uko tayari mwanao nikiue? Kwa sababu mimi siwezi kuona wewe unataka kumuua mwanangu na mimi hapa nikubali. Siwezi kukubali. Eh? Kwa hiyo na wewe ukitaka kumuua mwanangu siwezi kukubali, na mimi namuua mwanao. Wewe ushawawa. Mimi mwenyewe nakutamani vile vile, hata sijali mwanangu akiwawa, lakini nahakikisha wewe nakuua mara ya pili na huyo mwanao namuua.
Joka la kichawi.
Yaani mzee Jangamoyo amekuja kunisaidia kwenye vita ngumu kama hii. Mungu ambariki huko anapokwenda. Mungu amfanyie wepesi. Kwa sasa nimeshinda vita na kijiji chetu cha Mpanda kipo salama. Lakini ijapokuwa vita ilikuwa ni ngumu sana, lakini mimi ndo kiongozi wa kwanza na wa mwisho. Pete imenisikiliza mimi baada kuwa mkiani kwa joka, baada ya kumbana mdomo Bimwandanda au Zaituni.
Baada ya kumwambia Pete mpeleke joka kwenye pango, akakubali. Nina imani kuwa hata kama nikisema japokuwa sipo nao karibu, Pete itanisikiliza. Pete, popote ulipo, teketeza kila kitu ambacho ushawahi kukitengeneza. Mfano, maroboti, yale manyumba, teketeza kila kitu. Alafu usije ukatoka huko pangoni kama kauli yangu mimi haijasikika. Sawa? Usitoke kwenye mkia wa joka kama mimi sitasema utoke maisha yako yote mpaka niposema mimi toka kwenye mkia wa joka. Yaani huyo mtoto nikimwangalia napata hasira sana. Kumbe mtoto huyu Kisamvu sio mtoto wangu. Lakini nataka ufahamu kuwa Kisamvu hana makosa yoyote. Sisi ndo wenye makosa. Kwa hiyo naomba unisamehe mimi, na wala sitaki mwanangu afahamu kuwa mimi nilikuwa msaliti pia, na wewe kuwa ulikuwa msaliti pia. Sawa? Acha yapite hayo mambo, maisha mengine yaendelee. Baba, kiukweli na furaha sasa mimi ni mfalume, hakuna mpinzani tena. Yaani aibu shu imenishuka, hauwezi kuamini. Licha ya yote ambayo nimefanya kwenye himaya hii ya Mpanda, leo amenipa tena ruksa ya kuishi kama raia mwingine. Huyu Kisamvu huyu ana roho gani? Angekuwa mwingine mimi angenichinja, angeninyongelea mbali, nisingefaa hata kuendelea kuishi, au wangenifukuza tu huko. Mungu ambariki sana Kisamvu. Yaani kiukweli umependeza sana. Hayo mavazi yako ya kifalme ambayo umeyavaa, umependeza sana Kisamvu. Kiukweli wewe ni mfalme wa kweli. Asante sana baba, asante kwa kunisifia. Sasa baba, hebu tuwagusie mashabiki zetu movie inayofuata, kwa sababu hii hatuna deni tena. Tumetoka kuanzia pati 1 mpaka pati ya 25. Sisi hapa tumemaliza Joka la Kichawi, tumemaliza kimtindo huo. Sasa kwa hiyo we baba, naomba uwakumbushie au wajulishie movie gani mpya ambayo inafuata baada ya Joka la Kichawi. Movie inayofuata hivi, ushaye kulia kisa animation, kisa cartoon? Tunakuhakikishia sisi timu ya GADAF MTAA tutakuuliza, utatoa machozi kweli. Humo kuna huzuni, furaha, komedi, vichekesho. Na kama hujasubscribe basi subscribe mapema, like, comment mapema ili tuone komenti zako, ili tujue kuwa wewe ni mdau wetu. Timu ya GADAF MTAA, cartoon za mtaani kwako. E bwana, kama aliposema tu baba yangu, tunakuja kutoka kwa GADAF MTAA. Na kule upande wa pili kwa GADAF MTAA Voice utaona Msukosuko FM. Ukiandika tu GADAF MTAA Voice utakuta Msukosuko FM. Kule napo tunaanza kuposti mwendelezo wa GADAF MTAA Voice, mwendelezo wa Msukosuko FM part 2, maana part 1 ipo. Wai haraka haraka kipindi hiki hajaposti, basi ukaangalia kule Msukosuko FM. Na kwenye Gaddafi Kani tuna chaneli yetu nyingine inaitwa Gaddafi Khan. Hiyo Gaddafi Khan tunaposti masongi makali makali. Ukienda huko utaanza kusikiza nyimbo zetu zote. Andika Gaddafi Khan, utakuta kuna picha ya GADAF MTAA mwenyewe pale. Labda niseme tu mtu ambaye amekomenti vizuri kwenye movie yetu hii, basi tutaiposti profile yake, majina yake, ili watu wamjue kuwa huyu ni shabiki yetu. Sasa wewe unasubiri nini kukomenti kwenye movie yetu hii? Tutaonana tena, sisi hatuna la ziada. Asanteni sana kwa support zenu kubwa sana. Anawasalimia JM, Mr. Tamaa, Mzee Jangamoyo kafa kimovie, lakini kwenye movie inafuata basi atakuwepo. Huyu Bi Mwandanda kafa lakini kimovie, lakini kwenye movie ifuatayo atakuwepo. Zaituni kafa lakini katika movie ifuatayo pia atakuwepo. Msiache kutusapoti.
GADAF MTAA, cartoon za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAF MTAA.
GADAF MTAA.
Cartoon za huzuni za kuchekesha za kufurahisha GADAF MTAA.